Tunaomba tuwajue ni aina gani wa tumbili, ni jamii gani na wanaishije na mnaotunza kwa namna gani?
Sawa sawa. Hawa ni black faced vervet monkeys, tumbili wa kawaida ambaye ni common kabisa, wakorofi sana. Tumbili ambao wako disrespectful kwa wanawake, wanapoona mwanamke wanabadilika tofauti na wanavyomuona mwanaume.
Wanabadilikaje?
Wanakuwa na misbehavior fulani hivi, like kumtisha mwanamke, kumrukia, sometimes kujaribu kumvulisha mavazi na kadhalika.
Okay. Wanajuaje huyu ni wa kike?
Ni mwanamke. Unajua wanawake wanaonekana kuanzia kwenye uoga wanao address wanapokutana na mnyama, tofauti na sisi wanaume.
Wana mavazi. Ah, okay.
Kwa hiyo ndio maana inakuwa rahisi kwa wanyama kama hawa kujua huyo ni dume, ndio baba mwenye familia yote ambaye tumeiona hapa.
Na ananitisha tisha hapa ni kwamba
Anakushatisha kwa sababu ya kudefend ka familia kake.
ah,
Sasa our black faced vervet monkeys ni ndio the most stubborn monkeys tulionao hapa Afrika, lakini pia ni very common, wanapatikana sehemu nyingi sana tofauti na aina nyingine za tumbili. Kwa mfano upande wa kaskazini sisi tunapotoka kuna aina nyingi za tumbili ambazo ukanda huu haupati, lakini hao ukanda huu utawapata, utaenda ukanda mwingine wa kati utawapata, kusini pia unaweza ukawapata na kadhalika. Wanazaliana baada ya miezi 4 na wanazaa mtoto mmoja tu kama ilivyo kwa binadamu ya jike ndo anaweza akazaa.
baada ya miezi 4. Okay.
Sasa na hawa monkeys pia wanakula chochote wanachokula nyani as well as binadamu.
Okay.
Kwa hiyo kama tunakula matunda, mboga mboga na kadhalika, na wao pia wanakula hivyo hivyo.
Okay. Okay.
Yani wenyewe hawabagui kama wewe haubagui chakula.
Kwa hiyo chakula ambacho mnawapa kule na hao ndo wanakula.
Na wanachokula wale na hawa hivyo hivyo. Sometimes tunawapikia mpaka ugali.
Yeah. Okay.
Tunawaletea wanakula sababu wanapenda mahindi.
Eh.
Ugali unakuwa the best, inakaa kwenye tumbo kwa muda.
Okay.
Tofauti na mahindi yenyewe.
Yeah.
Sasa tukampa majani kidogo pia.
Ah, naye anakula majani?
Naona nawapa hapa pale.
Mm.
Watumie kwa ajili ya medication. Unaona anapochukua.
Sasa
Amekuangalia kidole. Pole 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 pole. Yapo alikuwa anataka uachie, ndio maana amekwaruza.
yeye mwenyewe amejua labda kama vile namtishia.
Pole sana. Yaani huyo mkorofi sana huyo dume.
Sasa ni bora nimeshikwa na huyu kuliko na lile linaitwaje lile babuni.
Tunaweza baboon. Huyu mwenyewe kidole chake kimoja unaona cha mkono huu ambaye ameshika jani hilo.
Eh.
Kidole chake kimoja kililiwa. Hicho kiko nusu. Hicho kililiwa na baboon pale.
Oh.
Alijichanganya kufanya ukorofi wake huyu akang'atwa.
Ah,
Ndio maana tumewafungia hataki wakae nje.
okay. Nice. Hao kweli ni wakorofi hao.
Wakorofi sana.
Hao ndo wale tumbili ambapo vinarushaga rushaga hata mawe.
Vinachapa dada kwenye watu kama wanasoma Mwanza Buru Girls kule ndio wamekaa navyo sana hivi.
Eh, kumbe ndo hivi eh.
Vinasumbua hivi, vinaingia mashuleni kusumbua sumbua, kuiba mahindi ya watu na kadhalika.
Okay.
Ndio hawa wakorofi sana sana sana.
Kwa amekasirika.
Hapo ashakasirika tayari, umeshamtisha vya kutosha.
Kwa hiyo kanyoka kana kanajidefend au kana
Unajaribu kushika.
Ah, bwana. Bwana, bado tupo hapa Kasa Zoo, tunaendelea kupata pamoja na furaha ya wanyama. Nadhani kuna kobe tuliwaona pale.
Ya kobe, tumalizie kobe.
Okay, nadhani tuende tukawane kobe ili tuendelee tena na nadhani tutakuwa tumeshamaliza.
Ya kule nyoka tushamaliza, baki kobe.
Ah, okay, okay, sawa sawa.